Zetu. Na Mungu akitujalia tutakuwa na ramani yetu moja ambayo Dar es Salaam yote ukiingia unajua hapa ni ofisi ya nini. Weke na bendera yako basi pale, angalau mamlaka inajulikana. Sasa wewe hata kumwambia mwanao mimi ni mwenyekiti wa mtaa, anasema serikali ya mtaa, anasema serikali wewe baba wewe ni serikali. Mbona serikali naona kama mwanao anakuambia baba, sasa naomba ile benchi basi tupeleke kule shuleni, tumeombwa tupeleke, wazazi wapeleke madawati. Anasema wewe, hilo ni kiti changu. Mnaanza kugombana na mwanao. Hapana. Lakini jambo la pili kwenu ni kuangalia namna gani, hili sina uhakika nalo, lakini macho na Mungu akipenda atatusaidia, namna gani tunaongeza angalau posho zenu. Sina uhakika nalo, lakini macho yananiambia nilifikirie. Jambo la tatu ni kuongeza thamani yenu, kama ambavyo madisi wangu wamesema. Huwezi kuwa mwenyekiti wa mtaa kazi yako kununulia watu vinywaji ndio wakusamini. Nataka mwenyekiti wa mtaa wa Dar es Salaam akipita sehemu kuna mgahawa, wananchi kwa kazi anaowafanyia, kazi yenyewe ni ipi? Umeme ukikatika anajua nani wa kumpigia simu. Kukiwa na tatizo kwenye mtaa la ujambazi anajua polisi wapi anawapata. Kukiwa na wavamizi wa ardhi anajua maafisa ardhi wako wapi. Kukiwa na tatizo la maji anajua watu wa DAWASCO wanawakamata wapi. Mwenyekiti wa mtaa mwenye majibu yanayotosheleza kiu na mahitaji ya wananchi wake, ili ifike hatua ukipita kwenye baa fulani, mwenyekiti shikamoo, marhaba, umekaa hapo eh. Washangaa umekula pale, unaambia mzee usilipe. Nini? Anasema wananchi wako wamelipa. Hasa mwenyekiti wa mtaa kila ukikaa wanajua hakuna namna nyingine ya kukupata. Wakikuona tu mahala, mwenyekiti salama, salama, mwenyekiti salama, tumekaa hapa mwenyekiti, tuko hapa. Dar es Salaam oye! Yaani kila ukikaa mahala watu wanasema mwenyekiti tuko hapa. Inakuja bili tu. Sasa wewe kazi yako ni kutafuta hela tu kulipia nini? Mimi najivunia sana hasa wenye viti wangu wa wilaya ya Kinondoni kwenye masoko. Na masoko nilikuwa na masoko 26, nikiwemo na soko la mahakama ya ndizi. Kuna wazee wangu pale, wao kila wakiona uwezekano wanabeba mikungu ya ndizi, wanabeba nyanya, wanaleta nyumbani. Sasa lazima tuwafikishe wananchi wetu huko ya kwamba anaona unamhudumia kiasi kwamba naye ana wajibu. Hata kazi ya kuchangia ukimwambia atachangia, anaona kitu unachokwenda kukifanya. Kama haoni usitegemee. Lakini jingine niliteta na wana Kinondoni, tafuta mtu mmoja akamwambia mwenye viti wangu, bana posho ni ndogo, mimi nataka unikopeshe pikipiki, toka tunalipa taratibu. Hiyo wenye viti wangu hawa angalau nayo kwa siku akiwa anaingiza shilingi 5,000 sio mbaya. Hii naye aweze kupiga simu mahala, hata akiitwa mkutano kama huu ana nauli ya kwenda. Sasa yule bwana akaniambia atanipatia pikipiki na tutaweka utaratibu mzuri wa kuwa tunalipa. Sasa madam ananisikia na najua anapenda sana kuangalia TV, aliniahidi pikipiki 200, kwa hiyo mimi namwambia nitaenda kuchukua pikipiki 1000 kwa ajili ya Dar es Salaam yote kwa ujumla. Hiyo ni sehemu ya utaratibu tutakayowekeana namna gani ya kuzilipa. Tutawapa vijana wetu na vijana wale tutakaowapatia sisi wenye viti wa mitaa pikipiki zetu, Tutaweka utaratibu wa kuwasimamia ili wawe wafuata sheria, wanaovaa elementi, wanajulikana na watusaidie kutupa taarifa za kiusalama ndani ya mkoa wetu. Ili na wewe ukiwa na pikipiki yako kwenye mtaa pale nabeba abiria, anaweza mkuu, pamoja na kwamba nakuletea 5,000, lakini taarifa nilionayo nimebeba abiria fulani anaongelea 1 2 3, na hisi kuna jambo baya nataka kwenda kulifanya mahali fulani. Kwa haya naamini Mungu atatuwezesha, na hivi karibuni najua kuna mwenyekiti wa wilaya, nafikiri na wilaya ya Temeke yupo pia, mwenyekiti wa wenyeviti Ilala yupo, Ilala yupo. Hebu wenyeviti wangu wenyeviti wa wilaya wasimame. Ah, wewe ndio mwenye walikuchaguaje bana? Ubaya chuma bana, wangeniuliza mimi bana. Ah, nimefurahi sana. Mwenyekiti wa Temeke, mimi naombeni Jumatatu mtakuja kwa rasi na tutaweka utaratibu wa namna gani tunazipata hizo pikipiki, na ikimpendeza Mungu mwezi huu wa tuna Pasaka, mwezi wa 4 lazima pikipiki hizo zikabidhiwe. Dar es Salaam oye! Watendaji wangu wa mitaa, nyinyi ni watu muhimu sana. Achilia mbali kama mnalipwa mishahara midogo, mnalipwa mishahara mikubwa. Nitakuja kuongea upande wa watumishi tuna mkakati gani. Lakini nyinyi ni watu muhimu sana. Motisha yetu ya utumishi wa kazi sio mshahara. Motisha yetu ya utumishi wa kazi sio unapata shilingi ngapi. Motisha yetu ya utumishi wa umma umewahudumia wananchi wangapi. Moyoni mwako na ndani ya fikra zako ni kuwa na shauku umegusa maisha ya watu wangapi, na watu wangapi wamefurahi na utumishi wako. Milango ya baraka itafunguka tu. Sasa naomba niyaseme kwa haraka haraka, kwa ufupi sana, lakini haya mambo yote nimeyatoa katika hotuba ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nimeyaona na naona Dar es Salaam inaweza kwenda kwa kuiangalia kwa umakini wake. Mwishoni nitamalizia na swala la usafi. Mheshimiwa Rais wakati anatuapisha alionyesha na ameendelea kuonyesha, na tangu kipindi kile anaomba kula, namna gani anachukizwa na uzembe, namna gani ambavyo hayuko tayari kuvumilia uzembe, na uzembe huu anauhusinisha au unahusika au unahusiana na kumhudumia mnyonge, maskini, mwananchi wa kawaida. Mwananchi huyu wa kawaida ndio asilimia kubwa ya sisi tulikotoka na wengi wetu walioko ndani ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anayeuza karanga, tena akitegemea karanga imsaidie kuendesha maisha yake na mjukuu wake, na wakati huo huo anapokosa wateja anachukua karanga hizo zinabadilika kuwa chakula. Mama anayeuza ndizi, mama mmoja anaitwa Mama Ndeki, wakati nasoma MUCCoBS pale Moshi, ni mama alikuwa anaamka asubuhi anabeba ndizi na maavocado na machungwa, anakuja kupanga pale chuoni. Siku moja nimekaa na yule mama naongea naye, akaniambia, mwanangu, kupitia hizi ndizi unazoona ninasomesha, na dada yako Yuko mwaka wa kwanza Dodoma. Mama yule anaamka alfajiri, amebeba ndizi kichwani, anakuja kuuza kwa wanafunzi. Kwa hiyo akiwatazama wale wanafunzi anapata picha ya mwanaye naye anayesoma, lakini anamsomesha kwa kupitia ndizi. Mama anayepika chapati, mama anayepika mandazi, anayekaanga samaki. Inafika wakati badala ya samaki kuziuza zimekosa wateja, zinatumika kama chakula. Alafu wakati huo mtaji wa kesho anakosa tena.